Mgeni tu.
Kwa hiyo hakuna mtu mfupi.
Hebu simama tukuone. Amesema hatasimama mpaka mwisho.
Na jamani, unayemsikia huyo ni Wilbert Mgeni. Huyu ni afisa lishe mwandamizi hospitali ya rufaa Mwananyamala hapa Dar es Salaam. Ameambatana na dada Beatrice Mosile, afisa lishe mwandamizi Ubungo Manispaa.
Ndiyo.
Na dada Beatrice, nataka naye nikwambie jambo. Wakati Wilbert anazungumza kwamba raia marafiki zetu kutoka bara Asia kule wamepelekwa Marekani wakapigwa lishe wakaanza kupata miili.
Inainuka.
Okay, hii inanyanyuka. Hapo sawa. Hapo sawa. Nilikuwa namwekea sawa. Wakati wapelekwa kupata lishe na Beatrice, nataka nikwambie jambo moja pia nilikutana nalo na raia kuhusiana na raia wa bara Asia. Unajua miili yao sio kama mwili wako. Unaifahamu nadhani? Yaani wana vimiili fulani hivi, hususan wa mama.
Ndio.
Imenyoka fulani hivi, yani hawahitaji mambo mengi sana. Inasemekana baada ya vita ya miaka ile ya 800 au 700, niko tayari kurekebishwa, ikaja ikapitishwa sheria bana, watu wote wapige suruali za kubana. Baada ya pale walivyoanza kupiga sasa, genetics zao zikabadilika mwilini kwa mujibu wa ile historia niliyopitia. Sasa unajua mwili unaenda vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo wote wakakutwa kwa neno maarufu wamepigwa pasi. Kwa anavyosema afisa lishe hapo kwamba bana, raia Asia alichukuliwa kupelekwa kule, wakagundulika kumbe mkila mnakuwa watu kabisa. Mnakuwa kama LeBron James. Inakuwa ndio hivyo. Sawa da Beatrice. Kwa hiyo tukianzia hapo, karibia Watanzania, Mtanzania yote nitakayemwona mbele yangu ikiwemo mimi, ukweli uhalisia ni kweli ni kile anachokula.
Asante kaka Samson. Labda mimi tu nikwambie tuna usemi mmoja unasema, yani niko kwa namna ninavyokula. Kwa Kiingereza tunasema we are what we eat.
Yes.
Ehe, kwamba yani anachokula mtu ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo kwa historia yako uliyoitoa, ni kweli yawezekana kabisa labda nchi iliona watu wake wako namna hivyo ambavyo ulivyoelezea. Sasa wakaona wawe na mpango mkakati sasa kwamba watu wao ili wangalau sasa wawe jinsi ambavyo wao walitaka kwenye miili yao, wakaanza mpango mkakati. Ndio maana baadaye ukaona wamebadilika. Kwa hiyo binadamu yoyote yuko jinsi anachokula kuanzia anapozaliwa mpaka anavyoendelea katika marika tofauti. Anapokuwa chini ya miaka 2, anaenda miaka 5, anaenda kwenye umri wa kubalehe, vijana, anaingia kwenye, kama ni wanawake sisi, umri wa kuzaa, mpaka tunapofikia kwenye utu uzima na uzee. Kwa hiyo namna ambavyo mtu alivyo ni namna ambavyo anachokula.
Mgeni, tukijitathmini, unadhani kwa sasa Watanzania tuna lishe bora au bado lishe kwetu ni changamoto?
Bado ni changamoto. Sasa tunasema kwa nini changamoto? Yale matatizo ya lishe ndio yanazidi kuongezeka. Tulikuwa tunazungumzia hapa masuala ya kujirusha weekend nini. Sasa unakuta kufanya mazoezi nini. Sasa tumetoka kwenye ile lishe iliyopungua, sasa tunakwenda kwenye lishe iliyozidi. Ndio maana unakuta kwamba haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Ulikuwa unasema mambo ya moyo moyo, sijui vitu gani. Yaani sasa hivi ndio yanakuja kwa kasi. Yaani kwa sababu hatujui nini chakula. Tunakula kidogo. Halafu tunakula sana, lakini tunakula sana vile vitu ambavyo havitakiwi. Ndio maana leo tumekuja hapa tutaongelea masuala mambo ya lishe, lakini matumizi ya hivi vyakula ambavyo vinaongeza virutubisho, vimeongezwa virutubisho, vina umuhimu gani?
Mambo ya lishe.
Tunaposema virutubisho ni vipi? Ni hivyo vyakula gani ambavyo vinaongezwa virutubisho?
Kabisa.
Tunataka wananchi wafahamu. Ndio.
Hapo ulipozungumza hapo, Da Beatrice na mgeni, kuna changamoto nikwambieni hapa sasa hivi. Sisi tunaotaka kupungua tunakutana, yani mtaalamu wa kwanza anakuambia inabidi wewe ule matunda. Mwingine anakuambia usichanganye matunda, hayo ndio inakuwa unaleta asidi. Mwingine anasema sasa inabidi ule nini. Kuna mwongozo wa lishe sasa hivi niliona upo. Unatuelekeza nini kwa mtu ambaye hajawahi kupata nafasi ya kufahamu?
Asante dada Kisa. Ni kweli mwongozo upo ambao ni mpya na umeshaanza kutumika na tunatamani jamii pia iendelee kufahamu. Kikubwa ambacho tunazungumzia kama alivyosema kaka mgeni hapa, Pamoja na kwamba tunataka jamii ielewe masuala ya kuongeza virutubisho kwenye vyakula ili basi ile lishe ya mtu iweze kuimarika, lakini kwenye ule mwongozo pia unaelekeza makundi ya chakula. Yaani kaka nani dada Kisa umeniuliza hapo kwamba kuna elimu unakuta inapita, si usile matunda haya, si changanya vile, fanya hivi, lakini jamii ielewe kutumia wataalamu, maafisa lishe kutumia wataalamu ili waweze kutumika kuelimisha sasa kwenye jamii. Kwa hiyo kwenye ule mwongozo umejikita zaidi ni namna gani basi yale makundi tuweze kuyatumia, na tunasema kila kundi lina nafasi yake. Ehe, yani kundi moja lisizidi lingine, kuna nafasi yake ambayo baadaye sasa inatengeneza mlo kamili. Kwa hiyo kwenye yale makundi tutakuta aina mbalimbali za vyakula kwenye yale makundi ambao kwenye ule mwongozo umeelekeza kabisa hata kwa umri mbalimbali kwamba ale kiasi gani, mtu aweze kutumia aina gani ya yale makundi na vyakula vinavyopatikana kwenye mazingira yetu. Kama alivyosema kaka mgeni, unajua jamii nyingi sasa hivi wengine wanaelewa labda kula sana ndio lishe bora, au kula labda aina fulani ya chakula zaidi ndio lishe bora.
Yes.
Kumbe kuna mwongozo ambao unatuelekeza ili kuweza kupambana na haya magonjwa yasiyoambukiza.
Mgeni, wewe uzuri ni maarufu kule kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio dada Kisa.
Wanakufahamu vizuri sana baada ya ile kauli yako ya
Wafupi.
Hakuna mtu mfupi, ni lishe.
hakuna mtu mfupi ni swala la lishe.
Sawa sawa.
Hivi unaamini kwamba kuna watu wanafanya upotoshaji kwenye kuelekeza ambao sio wataalamu wa mambo ya lishe afu wanafanya upotoshaji? Hem, zungumza nao hapo, wakemee kidogo.
Ni kweli kabisa wapo. Kwa sababu tunasema kwamba lishe ni fani. Kuna watu wana degree, kuna watu wana masters, watu wana PhD, wamesomea mambo ya lishe. Lakini kwenye masuala ya waandishi kaka Samu mnataga kanjanja. Kwa hiyo hata kwenye lishe makanjanja wapo. Sasa yani mimi wanashangaa kwamba huyu mtu anasema kwamba mtu afanye hivi ndio atapungua uzito. Mbona sio sahihi? Kwa hiyo unakuta mpaka mtu anapata madhara mengine. Badala ya makanjanja wanajifanya wataalamu wa lishe, kumbe ni makanjanja.
Makanjanja.
Kwa hiyo ushauri wanaotoa sio sahihi kabisa. Kwa hiyo kama alivyosema dada Beatrice hapa, ni vizuri kuwatafuta wataalamu ambao wameenda shule, wamesomea hiyo fani, ili upate kile kitu, matokeo chanya unayoyataka.
Yeah. Of course, kwa sababu mimi sometimes unakaa unasikia bwana mtu atakiwa ale nyama kilo 50 kwa mwaka sijui. Tena inawekwa nyama nyingine nyekundu.
Ndio, ndio.
Alafu unakaa unamsikia mtaalamu mwingine anakuambia kula nyama ni hatari kwa maisha yako.
Ndio, ndio.
Unakaa huku unasikia
Anatokea Profesa Janabi ambaye ni profesa, anatokea naye analeta mwongozo pale.
ambaye ni profesa. Unakaa unasikia mtu anakuambia mayai ya kuku wa kisasa na kienyeji yote ni mayai.
Ndio, ndio.
Unakaa unamsikia mwingine anakupa kwamba mayai ya huku sio mayai. Tena sasa hivi naomba kama kuna mamlaka zifuatilie.
Ndio, ndio.
Sasa hivi kuna wataalamu wako kwenye mitaa, naomba tunitaje.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Ukipita Mwenge unakuta, ukienda Ubungo unakuta amewakusanya watu afu anakaspika.
Ndio Sam.
Anachukua kinywaji, anachanganya na chumvi, anachanganya na nini, afu anakwambia unaona tumboni kwako panavyokuwa?
Ndio Sam.
Anakumiminia. Afu anakwambia sasa hii dawa naiweka.
Hao wapo sana, hata mimi huwa nawaona.
Akishaweka dawa inalipua povu, anakwambia kwa hiyo dawa ikienda inatoa hizi sumu. Afu wananchi unajua pale wamezunguka kama 100.
Hao wapo kabisa. Sasa Sam, kama ufahamu, ile ni chemist tu. Ile ni chemist, kwamba tunajua kwamba kuna kemikali hiyo ukichanganya na hii inatokea kitu fulani.
Yeah. Inalipua.
Sasa yeye anasema kwamba eti tumboni ndio inafanya hivi. Yaani mimi wanawashangaa kweli kweli.
Wanakushtua.
Yaani wananishtua kama alivyosema kaka Samu, hivi mamlaka ambazo zipo wazioni wananchi wanadanganywa, wanapigwa changala macho hapo.
Na wananchi wanatumia ile dawa.
Yani anafanya vile ili aweze kuuza vile vitu vyake, ili mtu amtie hofu, ili atakapokuja kutangaza ile bidhaa yake mtu aweze kununua. Lakini ile ni chemist tu ya kawaida kabisa. Na mpaka hapa afadhali kaka Samu amezungumza hayo, wanasema watu wasitumie chumvi iliyoongezwa madini joto. Sasa hayo madini joto ni kirutubishi mojawapo ambapo ni sheria kabisa kwamba chumvi yote lazima iongezwe.
Hiyo na
Sasa wao wanatishia wananchi, msitumie hii chumvi ambayo imeongeza madini joto.
madini.
Madini joto ni hatari kabisa. Wakati sio kweli kabisa. Yaani tafiti zimefanyika duniani kote kwamba madini joto yanasaidia sana kwenye mwili, kwa sababu sio binadamu tu, hata wanyama vile vile. Akikosa Madini joto hata mnyama huwa anapata zile athari zinazotokana na upungufu wa madini joto. Lakini unakuta hao watu naosema hao wako mitaani wanaelimisha watu wasitumie chumvi yenye madini joto. Wanasema
Chumvi yenye madini joto ndio ile ya mezani
chumvi ya madini joto ni ile ambayo mara nyingi huwa inakuwaga ni laini, ambayo imesagwa, inakuwaga kwenye vipaketi na inakuwa na nembo kabisa, imeandikwa pale imeongezwa madini joto.
tunaoitumia.
Nafikiri ndio na sasa hivi tunatumia, ni sheria kabisa duniani kote.
Ile ya mawe
Ile ya mawe mara nyingi inakuwaga haina madini joto.
joto.
Sasa wao wanahamasisha kwamba watu ndio watumie ile, wanasema yenye madini joto inaleta athari. Hawa wanaosema kaka Samu hapa wapo, unakuta watu wamezunguka na wanaweka hiyo kama ulivyosema kwamba ile kemia pale unakuta kwamba sijui povu linatoka sijui vitu gani, wanasema ehe.
Chemical reactions zinatokea.
Kwa hiyo hii inayofanyika hapa hata tumboni kwako ndio kinachoenda kutokea. Kumbe ni uongo mkubwa kabisa. Kama nilivyosema kwenye fani ya habari, kuna kanjanja na hao ni makanjanja wakubwa kabisa, wanadanganya wananchi kabisa.
Kwenye sekta ya lishe.
Da Beatrice, unadhani
Amezungumza hapa kuhusu ya mayai, hebu weka hapa msisitizo vizuri.
mayai na nyama?
Umezungumza kuhusu mayai na lishe. Kabla tujaje kwa dada Beatrice.
Okay.
Aimalizie kauli.
Ya mayai kama mayai kila siku mimi niko pale hospitali ya Mwananyamala, huwa nawaelimisha wateja wangu wanapokuja pale, huwa nasema kwamba chakula kama chakula, iwe mayai, iwe kuku, iwe ng'ombe, iwe mbuzi, inategemeana wewe unayofuga umempa nini yule mnyama wako. Unaona, kwa mfano mayai kama mayai, yao mayai ya kisasa, yao mayai ya kuku wa kienyeji, yote ni safi kabisa. Sasa tatizo unakuta sisi wafugaji tunachukua vitu ambavyo havistahili yule mnyama ale, tunampa yule mnyama. Kwa hiyo ukishampa kitu ambacho sio sahihi yule mnyama, ni kweli mazao yatakayotokana na yule mnyama, hata nyama yenyewe haitakuwa salama kwa mlaji. Lakini kama huyo kuku amekula kile vitu ambavyo vinastahili huyo kuku ale. Kuna vyakula ambavyo vinatengenezwa viwandani ambavyo havina shida kabisa, amekula haina shida. Mayai yatakayotokea pale yatakuwa hayana shida kabisa. Kwa hiyo mayai ya kisasa au ya kuku wa kienyeji hayana shida kabisa. Inachotegemea yule kuku amekula nini.
Hata kama ni wa kienyeji.
Hata kama ni wa kienyeji, hata kama ni wa kienyeji wewe umemweka pale alafu kampa vitu ambavyo, ndio maana tunasema kwamba hasa na naomba nigusie hapa kidogo. Hata kwenye maziwa au bahari kuna kitu tunasema allergy, mzio. Sasa ule mzio wao unatokana na nini? Yule samaki amekula nini? Kwa hiyo kila kitu ambacho hakifai wewe binadamu utakapokuja kula, basi ile athari ambayo itakuzuru.
Inakudhuru.
Kwa hiyo hata kwenye kuku hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Ndio kaka Samu na dada Beatrice.
Da Beatrice, huyu Dakisa. Beatrice, Da Beatrice, embu wasaidie wanaume jambo moja hapa.
Yes.
Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la matatizo ya nguvu za hao wanaume.
Ndio.
Nadhani unaelewa.
Naelewa.
Je, na kwa kweli imesababisha mlipuko wa watu wenye tiba asili wakiwemo feki wengi sana. Kila mtu anatibu hizo nguvu ambazo wanaume wanazitafuta. Unataka kuniambia wanaume wamefeli katika eneo la lishe pekee ama dawa zinahitajika pia?
Asante kaka Sam. Kwanza kabisa kwenye siku yetu ya lishe ya kitaifa ambayo kwa sisi Tanzania tutaiadhimisha tarehe 29 na 30, ina kauli mbiu inayosema mchongo ni afya yako, zingatia unachokula. Sasa tuje hapo kwenye mchongo hapo, alafu ndo tuenende sasa na hao wanaume. Kwenye hii kauli mbiu imelenga jamii kwa ujumla, lakini sasa hasa tunazingatia kila mtu aweze kuelewa tunamaanisha nini tunavyosema mchongo ni afya yako. Kwa hiyo tukija kwenye swali lako ambalo unasema wanaume wengi ni kweli wamekuwa wanatumia vitu mbalimbali, sio wanaambiwa kuongeza nguvu za kiume, lakini nguvu za kiume niwaambie haziwezi kuongezwa kwa hivyo vitu. Nguvu za kiume zitaongezwa tu na ule ulaji unaofaa, ambao ule ulaji unaofaa kama alivyosema kaka mgeni hapa ni namna ya kuwatumia wataalam, maafisa lishe waliopo kuweza kushauriana, kwa sababu tunasema kwenye namna ambavyo mtu toka akiwa tumboni kwa mama yake, lishe anayoendelea kupewa mpaka anavyozaliwa mpaka anavyoelekea kwenye ujana, kama ni wa kiume au ni wa kike, unamwezesha kabisa kuweza kuwa na afya iliyo bora.
ikiwemo na hizo nguvu za kiume, kwa sababu nguvu za kiume pia ni afya yenyewe. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo vinaelekezwa na hawa tiba asili, asilimia kubwa, kwanza kabisa tumekuwa tunaendelea kuelimisha sana jamii. Tuna kitu tunakiita siku ya afya na lishe ya kijiji au mtaa. Yaani tunaadhimisha huko kwenye mitaa karibia kila mwezi, nchi nzima, kila mtaa, kila halmashauri, kila mkoa. Sasa kwenye zile siku tunahamasisha sana wanaume waweze kuhudhuria.
Okay.
Kwa nini wanaume waweze kuhudhuria? Ili waweze sasa kupata ile elimu ikiwemo na hiyo athari kubwa inayoendelea kwa sasa kwenye kutumia hizo nguvu ambazo dawa ambazo za asili wanasema zinaongeza nguvu za kiume. Sasa kwenye zile dawa kwanza kabisa tunasema unakuta watu wengine labda wanapitisha vikopo. Je, amesajiliwa? Unaijua hiyo dawa ikakupa athari yoyote? Unajua utampata wapi? Kwa sababu sasa hivi serikali imeweka mfumo mzuri. Kila ambaye ni mtu wa tiba asili lazima asajiliwe kwenye halmashauri husika, na tuone sasa hizo dawa zake ziweze kuwa na, bahati nzuri kumekuwa na linki na pale Muhimbili kuna kile kitengo.
Msajiliwa.
Kwa hiyo waweze kuangaliwa kwamba zinafaa kwa hayo matumizi, lakini si mradi wasitumie. Kwa hiyo mimi napenda kabisa kuasa jamii na hasa wanaume waweze kula vyakula vilivyo na virutubishi vyote.
Hapo hapo kuna vifurushi sasa hivi vinaitwa. Unakuta mama pale anakuwekea muhogo kidogo mbichi, karanga, almond, sawa sawa eh?
Ndio.
Hizo karanga pia mbichi.
Ndio.
Kuna mitupio miwili mitatu ikiwemo nazi. Sawa sawa.
Ndio.
Yuko sahihi. Ukipanda vivuko kama vya kwenda feri hivi wamejaa sana.
Unawakuta wale kina mama.
Sijui feri ndo watu hawana sana nguvu. Mimi nashangaa najiulizaga anyways. Lakini juu ya hilo
Idadi kubwa ya watu pale, population.
idadi kubwa. Okay.
Population pale.
Mimi nikajua wanatuonea watu tunaoenda Kigamboni. Lakini unakuja katika vinywaji pia. Ni ukiacha hicho kifurushi nilichokutajia. Kuna vinywaji sasa hivi, kuna alkasusu sasa hivi naona imepoteza mvuto, lakini kuna pweza, kuna tangawizi, asali, na kadhalika.
Ndio. Pweza.
Tubaki humo, ndio lishe unazungumzia hiyo.
Kaka Samsoni, kama nilivyoelezea mwanzo, kwanza kwa mfano niongelee hawa mama wanaokuwa na hizo nazi, sijui ya hiyo muhogo na kadhalika, kifurushi.
Kifurushi.
Kwa sababu vile ni vya asili, kwa kutumia si mbaya, kwa kutumia kawaida kiafya, hata mwanamke anaweza tu akatafuna kwa muda ule.
Okay.
Ila sasa imeshawekwa kwenye akili kwamba ni wanaume, ni wanaume, ni wanaume. Kwa sababu ile, kwa mfano tukiangalia nazi, sio asali wanaosema na muhogo, ni vitu ambavyo viko, ni vyakula ambavyo viko fresh. Lakini sasa tunakuja kwenye ile fikra ya kusema kwamba hivi ndo vinaongeza nguvu za kiume. Jamii itambue nguvu za kiume zitaongezeka tu kwa kula vyakula ambavyo ni ulaji unaofaa, vyenye yale makundi tuliyosema kwa mwongozo ambao unaendelea. Lakini pia tunasema kama vile vyakula vimekosa virutubishi kwa sababu labda ya tunasema kitu kwa kitaalamu food chain, labda wakati wa maandalizi, labda wakati wa kulimwa, ndo tunakuja kwenye hii mada yetu ya leo sasa ya virutubisho, vyakula vinavyoongezwa virutubisho.
Yeah. Aha.
Kwa hiyo kama wakati labda wa maandalizi vile vitu vilipungua, labda usafirishaji na kadhalika, tuna hivyo sasa tunaelekeza namna ya kula labda unga ulioongezwa virutubishi, kutumia labda mafuta yaliyoongezwa virutubisho, labda kutumia unga wa ngano. Kuna nchi nyingine siku hizi wanaweka mpaka hata kwenye mchele. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunasisitiza jamii iweze kutumia, na hata kwenye kauli mbiu yetu ya hii tunakoelekea kwenye siku ya lishe ya kitaifa, hiyo mchongo ni afya yako, zingatia unachokula. Kwa hiyo hata wanaume wazingatie wanachokula. Wakizingatia wanachokula watajikuta pale wameweza kupata zile nguvu za kiume. Waachane na hizi habari za imani ya kwamba nikila karanga nyingi pale nikichanganya na muhogo, sio nikichanganya na nini ndio lishe. Hapana, waweze kula mlo kamili, vile viwe tu kama ni tunasema asusa, ni neno lingine hilo, kwamba kwenye mlo tuna milo mitatu mikubwa: asubuhi, mchana na ile wa usiku.
Kwa hiyo
Katikati ya asubuhi na mchana, labda mida ya saa 5, saa tano tano pale saa 6, unaweza ukatafuna kitu chochote, aidha tunda au akala hizo karanga, akanywa maziwa. Hiyo ni asusa tunaita. Lakini katikati pia ya mchana mpaka usiku, jioni jioni pale, anaweza pia akapata hizo asusa akatafuna kama hiyo karanga, asali na kadhalika. Kwa hiyo anaweza akaitumia wakatafuna kama hiyo nyongeza ya milo yake katika siku.
Mda Beatrice, wewe hebu mpe mwanaume mwenzetu bwana. Wewe usikute hajawahi kukusaidia.
Sawa kabisa. Kaka Samu umesema kweli kabisa.
Unajua wewe mwanaume mwenzetu
Ili mtu wewe lijali, je, kifurushi vipi hapo?
Maka hajawahi kutumia. Kuna watu mimi najua inawasaidia.
Kifurushi kama kifurushi, kaka Samu, tunasema kwamba hivyo vifurushi sijui kuna mihogo, kuna hiyo nazi, karanga mbichi.
Karanga mbichi, kuna almond.
Sasa unakuta kwamba kwenye makundi yale ya vyakula tunasema kwamba kuna vile vyakula ambavyo vinaongeza nguvu, vinaleta nishati. Sasa hivyo vyote unakuta ni masuala ya nishati. Sasa ile kitu ile usipokuwa na nguvu sidhani kama unaweza ukaifanya ile. Kwa hiyo hiyo nishati kusema kweli inahitajika.
Changamoto.
Kwa hiyo wale akina mama ni wabunifu kweli kweli. Wanajua kwamba nishati, nguvu inahitajika. Kwa hiyo unakuta kwamba hivyo vyote, mihogo, nazi, nini, vyote vinaleta nishati kwa kiasi kikubwa.
Kabisa.
Kwa hiyo zinasaidia.
Nishati hapo, kwa sababu bila usipokuwa na nguvu, kaka Samu, utawezaje?
Ila kama umemwelewa dada Beatrice, shida sasa ndo ile akili huli tena chochote. Kuna watu hawali nakwambia.
Hawali akila hiyo inatosha.
Wanashindia vienergy na vifurushi.
Unaona? Sasa wewe utapata nguvu, lakini mwili hauhitaji nguvu peke yake. Kuna virutubishi vingine, unahitaji protini pale ili mwili uweze kujengeka.
Okay.
Unahitaji vyakula vya kulinda mwili usipate magonjwa magonjwa. Sasa wewe umekula kifurushi tu unasema hapa mambo poa. Sawa, umepata nguvu, umeongeza nguvu mwilini, lakini unahitaji kula na vingine ili upate mwili, upate mlo kamili, kaka Samu.
Lakini kwa siku ile ile inamsaidia mwanaume.
Kwa siku ile ile kwa kiasi fulani, lakini tunataka mlo kamili.
Pale inatengenezwa siku moja.
Kwa mfano sasa ukienda kwenye karanga, karanga ni kweli kabisa kuna vitamini pale, au huyo pweza alivyosema dada Beatrice hapa.
Mlo kamili siku zote.
Kuna madini ambayo yako pale, kuna madini na vitamini ambazo ziko pale ambazo na zenyewe huwa zinahusika katika mchakato mzima wa hiyo swala la uzazi.
Yeah.
Kuna madini pale ya zinki, kuna vitamini E. Ni muhimu kabisa pale unakuta kwamba karanga zina hayo madini ya kuna vitamini E kwa wingi sana.
Ziwepo. Aha. Okay.
Ukienda kwenye pweza pale kuna madini ya zinki pale ambao ukaona katika mchakato mzima wa swala la uzazi zinahitajika,
Wa uzazi. Sawa sawa.
Itamsaidia.
lakini sio ategemee tu hicho kifurushi sijui kitu gani.
Usitegemee vifurushi tu.
Ale mlo kamili, kama nilivyosema kwamba kazi ya chakula sio ni kuleta nguvu tu mwilini, kuna kazi nyingine, ujengeke mwili, ujengeke, ulindwe usipate maradhi.
Kweli.
Sasa wewe unategemea kifurushi tu, kula hicho kifurushi chako kama alivyosema dada Beatrice kwamba unasema kwamba ni kitafunwa.
Okay.
Kitafuno, lakini ule mlo kamili ndio utakuwa lijali. Usidanganywe danganywe na hizo tiba mbadala sijui vitu gani. Yaani kuna mambo mengi sana. Na sisi akina baba hao wanaume tukishasikia inaongeza yale mambo yetu, basi tunachanganyikiwa. Kila siku tunakula hiyo hiyo, kila wakati hiyo hiyo, ili mambo yawe mazuri. Ndugu yangu Samu.
Da.
Basi sasa hivi bado dakika 2 hapo hapo kwako mgeni.
Ndio, ndio.
Wapo wengine wanataka kupunguza mwili na huku nilisema mwanzoni kuna unaambiwa usile kabisa.
Ndio, ndio.
Wewe kula mlo mmoja tu. Kabla Dabiti hajakazia,
Hiyo sio sahihi kabisa. Ndio tunasema hao wanajifanya wataalamu wa lishe kanjanja. Yaani kilishe au kitaalamu tunavyosema kwamba mtu apungue uzito, yani huwa hatuasi kabisa mtu aache kabisa kula. Unajua kwamba hata awe bonge, tunasema ale kiasi, ale kidogo, lakini kuna vyakula ambavyo vinaongeza sana hilo swala la uzito.
Hata awe bonge.
Of course tumezoea kuita vyakula vya wanga. Hivyo tunasema kwamba apunguze, sio aache kabisa, kwa sababu hilo kundi lina kazi yake mwilini. Sasa ukiacha kabisa lazima utapata athari. Mimi wanatoleaga mfano kama nafikiri dada Kisa, wewe unapenda mpira kwa sababu na kaka Samu umesema leo kuna nini. Huwa nachukulia kwamba kwenye mpira pale inawezekana ikatokea golikipa akaonyeshwa kadi nyekundu, kwa hiyo anatolewa kwenye mpira. Sasa akishatolewa pale, inabidi mchezaji yoyote yule ambaye hata sio golikipa kae pale mlangoni kwa ajili ya kuzuia tu isifanye nini, goli lisiingie. Kwa hiyo hata kwenye makundi ya vyakula hivyo hivyo, kuna makundi ambayo yana kazi maalum. Kuna kundi kazi yake kubwa ni kuupa mwili nguvu, lakini kuna kundi kazi yake kubwa ni kujenga, yani inaleta protini. Sasa unapokuta kwamba kundi moja linaenda kufanya kazi ya kundi jingine, ina maana lile kuna changamoto, yani lile kundi limeshindwa kufanya ile kazi. Unaona, kwa hiyo inabidi kundi jingine liende likasaidie. Kwa hiyo watu wanaosema kwamba Eti waache kabisa kula chakula cha aina fulani, hasa na hivi vyakula vya wanga, sema usile kabisa, hiyo sio sahihi. Au kuacha kula kabisa, kuruka mili, anasema kula chakula cha usiku tu, hiyo sio sahihi. Sisi watu tunaweza kwamba mtu ale milo yote, lakini ale kidogo kidogo, lakini na aina ya chakula anachokula ni chakula cha aina gani?
Tumalizie pale, ulitaka kumalizia nini kwenye watu wanaotaka kupunguza mwili?
Nilikuwa naamini nataka nikazie kuhusu alivyokuwa anaongelea mtaalamu hapa mwenzangu kaka mgeni kuhusu yale masuala ya watu wanaosema nataka kupungua, kwamba nile hiki nisile hiki, au na kuhusu kile unapungua siku 3, au na vile vifurushi vyetu pale kukazia.
Unapungua siku tatu tu.
Nikianza na swala la kupungua, mtu kama anataka kupungua uzito lazima azingatie kwamba hayo makundi ambayo tutakuja kuiongelea kulingana na swali hilo, kwamba ahakikishe kwamba sio ile tunavyosema mtu asile kabisa, kwa sababu kuna mwingine anakuambia anataka kupungua hali mchana kabisa, anakuambia mimi nakula usiku tu, au anakuambia mimi nakunywa maji ya moto asubuhi, si mimi nakula hivi.
Amtei yule anaitwa.
Sasa hiyo sio lishe bora ya mtu anayetaka kupunguza uzito.
Nashindia matikiti.
Kwenye kupunguza uzito tunasema tuzingatie yale yale makundi 6 ya chakula ambayo nitayazungumzia baadaye yanayojibu swali la aliyeuliza. Lakini pia kuangalia kiasi, kile kiasi ambacho tunasema food portion, kile kiasi ambacho ulichokuwa unakula. Lakini kuacha kabisa kula, kusema mimi sili vyakula vya wanga, mimi sasa hivi nimeacha kabisa kula ya vyakula vya mafuta kabisa. Anapika mboga chukuchuku ya majani, anachemsha tu.
Mchemsho tu. Kwangu huko.
Sasa hiyo sio lishe, kwa sababu kwanza zile mboga za majani ili zifanye kazi, vile virutubishi vifanye kazi, lazima kuna mwingiliano wa vile vitamini vilivyoko kwenye mboga za majani na mafuta. Kwa lazima uweke mafuta angalau hata kidogo udondoshe pale ili ile mboga ya majani iweze kufanya kazi vizuri mwilini. Lakini nikija kwenye swala la wanaume sasa na vile vifurushi, kama alivyosema kaka mgeni, na mimi nakazia tu hapo kwamba ndio maana tuna mpango mkakati sasa wa kuongeza virutubishi kwenye vyakula, virutubisho kwenye vyakula, kwa maana ya kwamba sasa hivi tuna vyakula vinavyolimwa kabisa, tunaita biofortification kitaalam, vinachachushwa, vinaongezwa virutubisho kule wakati vinalimwa, kwa sababu unakuta pengine ardhi yetu imepunguza rutuba, tumelima sana, ile rutuba imepungua.
Kivipi hivyo? Okay. Tumelima sana.
Kwa hiyo unakuta kwa mfano tuna sasa siku hizi wanaita maindilishe. Yale maindilishe, vile virutubisho vinaongezwa wakati kwenye mbegu, yani inavyopandwa vile. Kwa hiyo unakuta wanapokuja kuvuna vile vitamini A ipo ya kutosha. Lakini kuna viazi lishe, viazi vivi vitamu, lakini kuna viazi lishe viko aina kama ya viazi vitamu. Kwa hiyo pia vimeongezwa hivyo virutubishi. Hivyo hivyo virutubisho. Lakini pia tuna maharage ambayo na yenyewe pia yanaongezwa. Lakini kuna vyakula ambavyo vinaongezwa majumbani siku hizi vipo, kuna virutubisho vinauzwa vidogo vidogo kwenye maduka huko watoto wanawekewa kwenye uji.
Okay.
Vyote hivyo ni mpango mkakati wa taifa katika kuhakikisha kwamba basi kama wakati ule wa vyakula labda wakati wa maandalizi wa usafirishaji vimepotea, tuongeze hivi vingine ili jamii iweze kuwa na afya bora. Kwa hiyo na wanaume nao wanaotumia vile vifurushi vile wajue kwamba kuna kitu anakosa, asitumie tu vile akajua anatafuta hiyo nguvu ameipata. Kwa hiyo hakikishe pia anakula haya makundi ya chakula 6, lakini na kuzingatia hivi vyakula vyenye nyongeza ya virutubishi. Sasa tuje kwenye swali la jibu la aliyouliza la Saria Kisanga.
La Saria Kisanga.
Anasema vyakula hivyo ni vyakula gani? Ulituambia, uliuliza dada Kisa kuhusu mwongozo. Tuna mwongozo wa chakula ulaji. Ule mwongozo unaelekeza makundi 6 sasa hivi. Tulikuwa na makundi 5, lakini sasa hivi ni makundi 6. Kundi la kwanza ni vyakula vyote vinavyotokana na mimea, na vinavyotokana na tunasema nafaka. Sorry, sio mimea. Vyakula vinavyotokana na nafaka na mizizi. Kwa mfano tukisema mahindi, uwele, ulezi, vyote mtama, lakini na ndizi mbichi, viazi vimiogo, viazi vitamu, viazi vikuu, vyote ni kundi hilo la kwanza. Tuna vyakula la kundi la pili vinavyotokana na mimea. Kwa mfano jamii ya mikunde, maharage, choroko, mbaazi. Lakini tuna kundi la tatu ambalo vyakula vinavyotokana na wanyama. Tukisema samaki, dagaa, mayai, maziwa, nyama, vyote hivyo ni kundi ambalo ni la aina nyingine hiyo la tatu. Lakini tuna kundi lingine la nne, tunasema mboga mboga, sio mboga za majani, mboga mboga. Mboga mboga ikiwemo mboga za majani zenyewe, lakini biringanya, nyanya chungu, bamia, Vyote vinaingia kwenye hilo kundi, karoti, hoho.
Mboga mboga hizo.
Lakini tuna kundi la tano tunasema matunda. Matunda, tuna matunda ya asili na matunda ya kisasa. Matunda yote tunayoyafahamu. Kwa hiyo tuna matunda mengine yako huko kwenye jamii mbalimbali ambayo ni matunda pori, lakini mradi tu kwamba yanaruhusiwa kula na yakiliwa hayana athari kwenye afya ya binadamu, yanaruhusiwa pia. Kwa hiyo matunda yote tunayoyafahamu yanaingia pale. Na kundi la mwisho la sita tunasema kama alivyoelezea kaka, ambao sasa ndo wanaume wanakula hapo nishati lishe hiyo, na tunasema mafuta na asali. Kwa hiyo tunasema hili kundi sasa la mwisho, kwanza tunashauri litumike kwa kiasi kidogo, kwa sababu ya ile nguvu yake.
Okay.
Ikizidi sana pia na yenyewe ndio inapelekea kwenye uzito uliozidi.
Ndio shughuli.
Uzito uliozidi tunaenda kwenye magonjwa ya kuambukiza. Kwa hiyo hata wanaume wanaotumia hivi vifurushi hivi vyenye karanga, miogo, sijui nini, sawa watumie kama nilivyosema, basi itumike kama kitafunwa au kitaalamu tunasema asusa, lakini haya makundi mengine wazingatie. Sasa kwa pamoja haya makundi sita tukichukua kitu kimoja kimoja, kwa mfano nina ugali wa dona kwenye kundi la kwanza pale, vyakula vya nafaka. Ugali ule una dagaa kwenye kundi lile lingine vinavyotokana na wanyama.
Madini chuma.
Nina labda pale maharage kundi la tatu pale, lakini chakula kile kimepikwa labda maharage yale na nazi kiasi, na wale dagaa wamepikwa labda na mafuta kiasi. Kwa hiyo tayari nina ile kundi la mwisho la nishati lishe au mafuta na sukari. Lakini ni zile wale dagaa labda wamepikwa na nyanya chungu au labda na bamia, tayari kuna ile mboga mboga pale. Ukaja ukaviweka hivi pamoja labda na tunda pembeni pale. Na tunasema matunda yatumike ya msimu kwa sababu ndio yanapatikana kwa urahisi. Kwa hiyo yote hayo ni mjibu huyu mtu, ukichukua kimoja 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 ndio unapata huo mlo kamili, na ndio tunaita ulaji unaofaa.
Asante sana.
Basi nimeona hapa ujumbe pia wa Haji anasema kula vizuri imekuwa tabu sana hasa kwa vijana, lakini pia kuna shida nyingine ambayo anahisi ni shida kubwa. Kwanza anasema nyumbani hakuna mapishi mazuri kama zamani. Sasa hapo sijui amemaanisha nini, sijui vitu haviivi au ndo hatuzingatii mapishi. Haji utaeleza vizuri, lakini umagharibi umefanya watu wanahisi kula vyakula vile vya kisasa, pizza, baga na mambo mengine kama hayo, machocolate na vingine, kwamba ndio mambo, huyo ndo mtoto mambo safi. Lakini pia watu hawajui umuhimu hata kidogo wa matunda. Yaani matunda ni mpaka ufike kwenye sherehe ukiwekewa ndo unasema kuja nile leo tikiti. Anamalizia kwa kusema waambieni vijana kuna faida kubwa sana kwenye tikiti maji na tikiti maji lililowekwa ndimu. Haji. Kuna tumeathirika kiasi gani na mitindo ya magharibi na hivyo vyakula vya magharibi?
Ya, na ndio maana tulisema kwamba sasa hivi enzi hizo, enzi za Mwalimu, tulikuwa tunasema kwamba haya magonjwa sio ya kuambukiza, yalikuwa ya kimagharibi. Mapresha, sijui magonjwa ya moyo, kisukari, mambo ya saratani. Huku kwetu yalikuwa yalikuwa hayako hivyo.
Hayakuwa hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi kama nilivyosema pale awali kwamba sasa hivi tumetoka kwenye lishe iliyopungua tunaenda kwenye lishe iliyozidi. Hii yote inachangiwa na mambo ya kimagharibi. Kama alivyosema huyo ndugu kwamba tunakula mambo ya baga, chips yai, yani vitu mbaya kabisa hiyo.
Chips yai ni mbaya?
Yani inachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye uzito uliozidi.
Mgeni? Mgeni chips yai ni mbaya?
Chips yai ni mbaya kabisa. Yani wewe kila siku chips yai, chips yai, ndio
Jambo lingine? Ngoja, samani. Chips yai madhara yake ni uzito tu.
uzito unaoongezeka, yale mafuta yale unayotumia yale, unaweza ukajikuta kwamba unapata ugonjwa wa moyo, unaona. Lakini sasa hivi vile vile hata vinywaji unakuta kwamba sasa hivi kuna tatizo kubwa sana la matatizo ya figo. Kuna vinywaji vingi tu ambavyo haviko kwenye viwango au sio vinywaji vinavyostahili.
Kabisa.
Sijui kuna energy drink, vinywaji vikali viko vingi tu. Kwa hiyo vijana unakuta muda mwingi ndio wanakunywa hivyo vinywaji. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna ongezeko kubwa sana la magonjwa ya figo. Kwa sababu ya vinywaji hivyo tunavyokula na vyakula ambavyo havistahili.
Hebu twende maswali ya papo kwa papo.
Ndio ndugu yangu Sam.
Kwa kifupi, chips yai sio nzuri.
Sio nzuri mtangazaji, ndio hayo Sam.
Swala la pili papo kwa papo. Nyama ya nguruwe ina minyoo?
Nyama ya nguruwe ni kweli kabisa ina minyoo, na ndio maana watu tunasisitiza ile nyama ya nguruwe. Tena kuna minyoo mibaya kabisa. Hiyo minyoo huwa inaenda hadi kwenye ubongo. Kwa hiyo ndio maana watu tunasisitiza nyama ya nguruwe lazima ipikwe. Ipikwe sana, yani kuhakikisha imeiva. Lakini ukila sijui tunasema half cooked ambayo haijaiva vizuri, hiyo minyoo kweli utapata.
Kwa hiyo ni kweli kabisa minyoo ipo na minyoo ni mibaya sana, huwa inaenda mpaka kwenye ubongo, inasababisha kifafa.
Swali la tatu, nyama choma ambayo imeungua kiasi ni hatari kwa afya?
Naweza nikasema ni hatari. Kwa hiyo ni Ndio.
Ile sikiza mgeni. Unachoma nyama, mimi na rafiki yangu ananichomea nyama pale.
Ndio.
Nilielekezwa mtaalamu wangu wa diet kwamba nyama hawiki chochote haichomwi na mafuta, yani yenyewe inawekwa inachomwa masaa mengi, inachuja mafuta yote.
Ndio.
Mbaya.
Na hiyo kama ikiiva hivyo haina shida.
Asante.
Kwa hiyo hiyo ambayo imeiva kidogo, lakini katika kuchoma kule ikawa imeungulia ungulia masizi masizi yale, ile weusi weusi ule.
Inakuwa si.
Ile ni shida. Ile inaweza ikasababisha saratani.
Sawa sawa. Maswali ya papo kwa papo yanaendelea.
Hebu sikiza kwanza.
Ni maswali ya papo kwa papo kisa. Ushaambiwa saratani it's over.
Muelewe. Nyama ikichomwa ikiungua.
Ikiungua ikawa na nyeusi nyeusi ule weusi weusi ule.
Inaleta saratani.
Ile inaleta saratani. Kwa hiyo hiyo aliyosema dada Kisa pale imechomwa vizuri, mafuta yale yametilika vizuri, haijaungulia, haina hayo huo mkaa mkaa nini, hiyo safi kabisa, hiyo poa.
Aya, lingine, kula usiku haishauriwi kiafya.
Ndio. Inashauriwa.
Piga ubwabwa.
Inashauriwa, sio ubwabwa kama alivyosema dada Beatrice hapa kwamba unakula, lakini unapokula usiku lazima uangalie ule chakula chepesi, kwa sababu wewe huendi kufanya kazi.
Usiku
Sasa wewe unakula usiku chakula ambacho kina nishati nyingi, unakula ile ubwabwa hilo, unakula ugali huo.
ubwabwa.
Ndio maana mimi napenda sana mlo wa Wapemba. Wapemba usiku wanapenda kula vitu laini laini. Wewe unaenda kulala sasa, wewe unaenda kulima.
Sasa
Ndio maana utaota njozi kwamba jinamizi linakukaba.
swali lingine, kula huku unakunywa maji
Ndio kaka Samu.
Kipi kitangulie?
haishauriwi?
Kunywa kabla, kunywa wakati unakula, kunywa baada.
Inategemea. Unaweza kwa mfano kama mtu yuko kwenye zoezi la kutaka kupungua uzito, kunywa maji kabla ni njia nzuri sana, kwa sababu kisha kunywa maji halafu kaenda kula, ina maana itakusaidia kwamba usile, pamoja na usagaji wa chakula, itakusaidia usile chakula kingi sana, kwa sababu si umesha kula, maji yametangulia.
Digestion. Yeah.
Swali lingine kwa dada Beatrice, kuchanganya matunda, mananasi, malimao, matango, pap, sio fresh.
Asante kaka Sam, na hilo swali watu wamekuwa wanauliza sana. Tunasema kwanza kabisa mchanganyiko wa matunda unategemea ni aina gani ya matunda unayachanganya. Sio kwamba ni mbaya, lakini ni aina gani, kwa sababu kuna matunda mengine yakichanganyika na mengine tuna kitu kitaalam kinaitwa kwamba mchanganyiko wa kirutubishi kimoja na kirutubishi kingine. Wenzetu wazungu wanasema nutrient and nutrient interaction. Sasa hivyo virutubishi hivyo vilivyoko kwenye yale matunda, yani vile vitamini na madini, kingine kikichanganyika na kingine kinaua nguvu ya kingine.
Asante.
Na kingine kikichanganyika na kingine kinaongeza zaidi nguvu ya kingine. Kwa ndio maana tunasema watu
Na. Kwa mfano tusaidie sasa formula hiyo tushatupa. Tusaidie formula.
Sasa kwa mfano,
Tuweke nini na nini na nini.
tunasema matunda ambayo labda yana wingi wa madini chuma yakachanganyika na matunda ambayo yana wingi wa vitamini C ni nzuri, kwa sababu pia yanazalisha chembe chembe ya damu nyekundu kwa wingi.
Mfano nini na nini?
Kwa mfano tukitumia beetroot alafu tukaweka na ndimu kidogo au limao au chungwa.
Beetroot na ndizi. Na ndimu kidogo au limao.
Pale ni nzuri kwa sababu unaokuta kabisa unaongeza ile uzalishaji wa damu nyekundu kwa wingi. Lakini hata kwa mfano ukwaju, ubuyu, alafu labda ukauchanganya kidogo na karoti, alafu ukaweka labda na kandimu kidogo. Kwa ile vitamini A iliyoko kwenye karoti, vitamini C iliyoko kwenye labda ile chungwa au ile kalimao kidogo, na ule ukwaju wenyewe ambao tuna
Sasa tupe kosa ambalo wengi wanafanya. Wanawekaga tunda gani na gani wanatuzia juisi huko barabarani
Sasa tunasema matunda ambayo yanachanganywa kwa wingi sana yanaweza kasababisha wengine unakuta anakuambia hata labda amepata hata allergy, ajue amepata allergy labda ya nini au kiungulia.
au kiungulia.
Unakuta sasa haelewi kwa sababu kwanza ile juisi unaikuta tayari imeshachanganywa hujui.
Kwa mfano juisi maarufu mitaani ni passion na embe.
Passion na embe.
Ni sahihi?
Passion na embe ni sahihi, sio mbaya, ni sahihi, lakini tunasemea tu kwamba unakuta kuna passion, kuna embe, kuna parachichi, kuna nani na nini nanasi. Unakuta nyingine hadi inabadilika ile rangi, haupati ile rangi asili. Ukishaona hivyo tu tayari huo mchanganyiko kuna virutubishi vimeshaingiliana kule.
Sasa muda unatukimbia. Da Beatrice, sisi wanaume tunasadikika kweli kwenye masuala ya Kifurushi. Tuambie na nyinyi upande wenu. Nyinyi bana, inasemekana kwenye bamia iliyolowekwa yale maji yake mnakunywa kilishelishe bamia mbichi.
Bamia mbichi.
Nadhani mmeshaishi Cuba na mnadii mbili.
Mimi mwenyewe nimeshtuka.
Inawaongezea masuala ya kuwa yani walaini walaini.
Masuala ya uzazi
Ya uzazi.
Masuala ina ukweli hiyo mamangu.
ni asubuhi sana.
Kaka Samson,
Tunawakumbusha ni asubuhi.
nashukuru kwamba kaka Samson ana zile ABC za mtaani za lishe zile. Na kaka Samson na dada Kisa, nirudi pale pale kusema kwamba jamii ikitaka kuelewa masuala ya lishe iwatumie wataalamu ili kuelimishana. Hiyo ambayo anasema kaka Samia watu wanaloweka bamia sijui uteute baadaye wanaunywa, sidhani kama una ukweli wowote wa namna hiyo.
Basi. Basi kisa acha.
Haya, ni saa 2 dakika 27 jamani, ulikuwa wakati mzuri. Mungu wangu wewe, nimekula muda mimi.
Kisa acha mambo.
Asikiza.
Mimi kisa kila siku namwambia kisa hizi bamia zina hazikusaidii chochote.
Tafiti kwanza, ufanye utafiti.
Mimi si nilikwambia hata diet ya kuchemsha cabbage sili. Ni ile cabbage ya kuchemsha, eti supu ya cabbage jamani.
Ile mimi nachojua sawa ni maeneo ya viungio vya mifupa nini.
Ndio cabbage.
Hii nani hii
Hiyo
Bamia.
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 Bamia si tunakula kwenye mboga kama kawaida.
Sasa wewe unatumia kwa ajili ya yale matumizi.
Hapana wewe labda.
Ile ngoma haipo bwana.
Au ni yeye.
Mimi na
Shaanza kutoa siri za nyumbani. Ulikuwa wakati mzuri sana jamani, tumejadili mengi, naamini maswali yenu pia tumeyajibu. Nimekuona Balozi Hussein. Yeye ni kutoka Ilemi Mbeya mjini. AK anaitwa Nyota wa Mchezo, yuko pamoja na sisi na amejifunza mambo mengi sana. Lakini pia nani naye nilimuona hapa juu, nimekuona pia Hasani Mlacha, na wewe pia ulikuwa pamoja na sisi na wengine wengi pia kwenye ujumbe mfupi huku nimewaona. Mmefurahia kumsikia tena mgeni. Mtamuona kwenye mitandao ya kijamii. Leo amesema chips yai ni mbaya, ni balaa. Ulikuwa wakati mzuri sana.
Kanivunja moyo.
Tumejadili kuhusu lishe kwa mapana yake. Bila shaka umeelewa nini cha kufanya, lakini kubwa tu ni kwamba tuna simu tunaangalia athari zake. Ngoja nijihisani kwanza.
Jamani, kisa anainama anaokota simu anarudi.
Tumeangalia athari zake zilivyo kubwa na namna ambavyo lishe isipozingatiwa ndio inaleta changamoto kwa kiasi kikubwa. Ukuaji wetu, uelewa darasani, uelewa kazini.
Kweli.
Unashangaa kisa mbona kichwa kigumu?
Na kisa samani hapo ulipozungumza jamani, eti kuna ukweli mmoja kwamba watu wenye akili sana wanatoka kanda ya ziwa kwa ajili ya samaki.
Oh, kula samaki.
Eti ni kweli? Bukoba.
Kwa sababu hiyo samaki tunasema kwamba kirutubishi ambacho kinapatikana kwa wingi mojawapo ni madini ya chuma. Na madini ya chuma ni muhimu sana kwenye
Kwa hiyo
Maskini sisi.
afya ya ubongo. Kwa hiyo ukweli upo kwa sababu wanakula sana vyakula vya asili ya wanyama.
ndizi.
Vyakula vya asili ya wanyama vina vitu vingi sana ambavyo vinahusika kwenye afya ya ubongo.
Nimeelewa na hiyo sasa. Hiyo sikiza. Hiyo nikimaliza naondoka. Nikimaliza tu sitaongeza neno. Kwa hiyo opposite yake, wale ambao wanatokea mikoa ambayo hawali vyenye asili ya wanyama. Mmetokea kusini. Mmetokea nyanda za juu kusini kama mimi.
Chacha kicha.
Yaani unakula kwamba hapa wanakula wanga zaidi.
Mgeni mwenyewe kwao ni Njombe.
Wanga zaidi. Lazima
Kule
Mtaalamu mwenyewe kwao Njombe.
tule.
Samani. Samani kisa nakuibia muda.
Ndio Sam.
Kanikumbushe jambo.
Ndio Sam.
Kuna maeneo kama Mtwara na Lindi.
Ndio Sam.
Wao wana ubunifu wao ambao sisi tunawabeza.
Ndio Sam.
Wanakula panya.
Panya.
Isn't it?
Panya wewe wache wale. Ndio tunalosema kwamba unafahamu maana ya chakula, tunasema kile kinachokubalika na jamii husika.
Ni kirutubishi. Panya ni kirutubishi.
Safi kabisa. Tena protein hiyo hata mimi hapa wakiniletea nakula.
Panya.
Si nyama ndio.
Unapenda nyama ya panya kumbe?
Nakula kabisa ile.
Kingine majirani zake
Sawa
Protein ile.
kisa wanasemekana.
Ndio, ndio.
Hakuna aliyethibitisha. Kuna watu wanawatania watu wanakula mbwa.
Ndio.
Mimi sijawahi kuthibitisha.
Ndio, ndio.
Ila huo utani mbele ya masiara upo. Na ni kwenu pia nasikia ni Iringa Njombe.
Wanasema hivyo una Iringa, Iringa, Iringa huko.
Lakini ni kitu ambacho kwa lishe kiko sahihi.
Safi kabisa. Kwa mfano ukienda kwa ndugu zetu wa China huko, wale wanakula vitu vya ajabu kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana tunasema chakula ni kile kinachokubalika na jamii husika. Kwa hiyo kama sisi wataalamu wa lishe tunasema hamasisha kile jamii ambacho inakubali ili mradi
Ili mradi hakina athari.
Sasa jamii nakubali.
kiwa hakina athari. Yes, wale tu.
Sio unaenda kutoa elimu unawaletea mavitu mapya. Sikiza, nimegundua mambo ya lishe hatuwezi kumaliza. Tulikuwa na mjadala mzuri sana tume.